Ndugu mtazamaji wa TKTV na Jayo TV, tuko hapa tena na mwenyeji na sio mwenyeji tu. Mimi sio mwongeaji sana, nitakwenda kujitambulisha wazifa wake na kazi ambayo anaitumika. Karibu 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 tena, karibu ndugu. Jambo,
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
habari yako ya siku?
Mimi naendelea vizuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa uwezo wa Mungu tumekutana tena kwa siku ya leo. Niko na swali, wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Msambia, haya ndio majina yangu na ni mkaaji wa hapa Owensboro, Kentucky.
Yeye ni jina
Joseph Msambia.
Joseph Msambia na ni mkaaji wa hapa Owensboro, Kentucky. Tumeambiliwa kama weye ndiyo mwandishi, ni sahihi?
Ya, ni kweli mimi nasaidia kama vile mwandishi wa state ya Kentucky.
Unasaidia kama vile mwandishi ama wewe ni mwandishi?
Kwa lugha fupi mimi ni mwandishi, yani katibu mkuu wa state yetu ya Kentucky.
Hapo imeeleweka, kwa sababu ukisema kama wewe unasaidia manake hauko kwenye kile chama, na ukisema kama wewe ni mwandishi manake wewe uko ndani ya chama.
Yeah. Ni kweli.
Tuambie changamoto gani ambazo unazokutana nazo
Kwenye uongozi nafikiri changamoto hazikosi, lakini sidhani kama tuna changamoto nyingi sana, ila tunajaribu kuangalia namna gani vipi ili kuweza kuzipunguza punguza. Unajua jamii yetu ya Wabembe bado tuna mambo mengi ambayo ni ya kizamani kidogo au ya nyuma, lakini tunajaribu kuangalia jinsi gani tutatatua hayo matatizo. Umeniuliza changamoto gani, niseme changamoto moja tu baadhi ni kwa ajili ya kufanya michango. Inapofika kipindi cha kufanya michango ya mwezi, watu wanakuwa wagumu sana, hivyo hiyo ni changamoto kubwa kubwa sana. Changamoto nyingine kubwa ni kwamba sisi Wabondo si wazoefu sana wa kuhudhuria mikutano. Unaweza ukaita watu waje kwenye mkutano ili mzungumze maneno mawili matatu, lakini utakuta watu wachache wanajitokeza kwenye mikutano.
na unachukuaje muda, kwa sababu tunajua maisha ya Marekani ni magumu sana, kama vile mwandishi wa States. Una manage haya muda wako kwenda kazini, kutumika kazi ya Wabondo, huu muda unaofanyaje?
Nadhani kifupi tu ni kusema kwamba ukishakuwa mtu mwenye kujitolea kutumikia jamii, nafikiri unapanga kila kitu vizuri. Kwanza sikukwambia hapo awali, mimi pia ni mwandishi au katibu mkuu wa state, I mean wa City ya Owensboro.
Oh, hii ni ingine exclusive.
Yapo.
Wow.
Kwa hiyo ni katibu mkuu wa City ya Owensboro, pia ni katibu mkuu wa state ya Kentucky. Hivyo hivyo walio wengi wananifahamu kama mfanyakazi wa shirika, nafanya kazi na shirika la kupokea wakimbizi hapa Owensboro. Yeah.
Oh, okay.
Kwa hiyo najipanga, napanga muda wa kazi na vile vile najitahidi kutokosa mikutano ili kuweza kuitumikia jamii yangu vizuri.
Kwa hiyo wewe unatumia kwa shirika la kupokea wakimbizi, unatumika kama vile mwandishi wa state, unatumika kama vile mwandishi wa city.
Ndio. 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 Kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa sababu kuna changamoto fulani, watu wanalalamika sana, wale waandishi wanakula pesa za watu. Unaichukuliaje?
Nadhani hayo tu ni maneno ya watu, lakini hakuna pesa yoyote ambayo tunatumia au viongozi wanatumia. Nasema kwa upande wangu, kwa sababu tunakuwa tunafanya uwazi. Ukiwepo na mchango fulani ambao umefanyika, sisi tunakuwa wazi kutoa ripoti kwenye jamii ili waweze kufahamu pesa zimefanya kitu gani.
Kwa sababu kuna zile lalamiko sema hapana, mimi nimetoa franga hizi, nimetoa, mimi sijaona jina langu, na unakuta kwa sababu ile malalamiko ya watu unaandika jina pale, lakini kwenye mahesabu pesa zitakuwa zienei. Ili unachukua jina la pili, mnafanyaje? Kwa sababu hii ndio changamoto nipenda nikuulize, kwa sababu wewe ndio mwandishi. Wakati mwenyekiti wako anapoleta ripoti, kwa sababu kama kuna msiba inatakiwa mfanye maemezi, si ndio hivyo? Wakati unapofanya maemezi, najua mwenyekiti anakutumia message ama mnakaa chini, zile pesa zile, kwa sababu tukisema kama kwa mfano tunatoa dala 2000, 3000, zile 3000 zile Una uhakika gani kama zile pesa zinaenda kumamezi zote shilingi 3,000 ambazo zimeenea kwa vile vitu ambavyo vinakuja? Kwa sababu lalamiko ni nyingi sana, sio hapa, sio nikisema kama vile city zote za hapa, tuseme zile hizi hapa Owensboro, kuko Louisville, Bowling Green na Lexington, malalamiko ni mengi sana. Kama vile wale watu wa protocol, kwa njia nyingine wa protocol wanakula pesa. Kama ni kitu cha 200 wananunua kitu cha 150, alafu zile zingine hazitaonekana. Na kama weye mwandishi, kwa sababu wewe ndio mwandishi, wewe ndio unatoa pesa, hata kama rais anatoa ujumbe, lakini bado wewe ndio unaenda pale unaandika, unatoa pesa kama vile mwandishi, na zile ripoti wanakuletea ripoti kabisa sahihi.
Niseme tu kwamba
Unajuaje kama hizi pesa zimeenea vile vitu ambao wameenda kununua?
Asante. Siwezi kusemea siri zingine, acha tu niseme kwa upande wetu. Kwa upande wetu sisi changamoto kuhusu pesa kwa kweli hazipo na hatujawahi kuzipitia kwa sababu sisi tuko transparent, tunafanya transparent. Tukikuwa na kitu ambacho tunahitaji kununua, tunakuwa na risiti zote ziko tayari ambazo zimeonyesha kwamba kumenunuliwa kitu hiki na hiki na hiki. Na vile vile jua kwamba tuna katiba ambayo inatuongoza. Sisi huwa tunafanya ripoti yetu kwa mwaka mara moja. Ina maana muhula wetu hapa Owensboro ni miaka 2, hivyo huwaga tunatoa ripoti mara mbili. Na kila ripoti ya kila mwaka huwaga inajumuisha mahesabu ya pesa ambayo mlitumia na vitu ambavyo mlitumia hizo pesa ilikuwa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sisi hapa kwetu hizo changamoto za pesa kwa kweli hatujazipitia kwa sababu tunajitahidi kuwa open sana. Na umeuliza swali lingine kuhusu list. Unajua binadamu ni binadamu, wakati mwingine unaweza ukapitiwa kuandika jina la mtu, lakini wakati ukishatia list yote kwenye mtandao, ambaye hakuona jina lake moja kwa moja atawasiliana na uongozi na kusema kwamba hajaona jina lake. Na mkirudi kwenye list ile ya awali ama original, mkiona kwamba jina lake lipo, moja kwa moja mnakwenda mnasahihisha.
Hebu niibie siri. Kwa zile pesa ambazo mnachukua, zile asilimia, zile pesa zinaenda wapi? Na zina kazi gani?
Ndio, asante. Asilimia ambazo zinabaki kwenye siri hizo ni pesa za mfuko wa siri.
Na zina malengo gani?
Zipo tu pale kwa ajili ya kusaidia pale ambapo panahitajika. Kwa mfano, kumetokea shida, kuliko kusubiri kuchanga pesa, mnaweza mkachukua zile pesa kuzitumia alafu mkazirudisha baadaye.
Ndugu mtazamaji, najua tumesikia kwa ufupi zile pesa, ile asilimia ambayo inayochukuliwa ni kwa ajili ya akiba ya baadaye. Inawezekana mchango unaweza ukakawa na zile pesa zinachukuliwa zinakava kwanza, na zikishakava basi kile ambacho kitakachopatikana tena baadaye kinarudishwa ile sehemu.
Ndio.
Na hivi toka uanze kutumikia siri zote mbili, Bowling Green na hii Owensboro, ushakuwa na muda gani?
Kusahihisha tu hapo ni Owensboro, sio Bowling Green.
Ni Owensboro
Maanake ni siri ya Owensboro na state ya Kentucky.
na sita kita ushakuwa na muda gani
Yeah. Kwa upande wa siri ya Owensboro ni miaka 2 sasa hivi, na ndio niko katibu mkuu.
uko unatumika?
Na kwa upande wa state niseme ni kama miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Watu kama hawa kwa kweli ni kujivunia katika community yetu, kwa sababu sio rahisi kwa sisi ambao tunaishi maisha hapa Marekani kutumika. Ni kazi tatu, ni kazi tatu. Ni kama vile unatumika kazi ya kawaida afu unakuja unatumikia hasa kazi za jamii. Ni kazi unaweza kufikiri kama ni kazi ndogo, lakini ukifuatilia sana ni kazi kubwa sana ambayo inakuchukua muda, hasa hasa mambo ya mahesabu, mambo ya nini. Na kweli ni mtu wa kumwombea, tumuombee ili awe na ujasiri tena zaidi. La mwisho ni ile,
Ndio mtangazaji.
unaonaje kipindi chako hichi ambacho umeanza, jinsi ulivyoanza, unaionaje kufikia miaka yako miwili?
Nadhani mpaka sasa mwendelezo wetu ni mzuri, niseme hivyo. Kwenye uongozi huu wa state ambao uko madarakani, mwendelezo ni mzuri na Nafikiri kwa kushirikiana kwa pamoja na viongozi vya masiries na jamii tunaweza tukafanya mambo mazuri. Kama mwenyewe umeshuhudia leo, tulikuwepo na kikao cha maendeleo na hiki si ndo kikao ambacho tumefanya, tulishafanya vikao vingi hapo nyuma na bado tunaendelea. Nashukuru uongozi unajitahidi kadri wawezavyo kuita vikao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mabadiliko yanapatikana.
Basi neno moja kwa jamii.
Mimi naweza kuambia jamii tu kwamba Wabondo wote wa Kentucky pamoja na Marekani kwa jumla tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu. Hizi ni kazi za kujitolea na inaomba moyo sana. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi, watu wasirudi nyuma. Pakiwa nafasi ambako kunahitajika kiongozi, tafadhali jitokeze ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hivyo hivyo jamii yetu ya Wabembe wa Bondo tuweze kushirikiana na viongozi kwa pamoja kwa ajili ya mabadiliko ya jamii yetu hapa Marekani.
Ndugu mtazamaji, tunashukuru sana tena sana tena sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama jinsi ulivyosikia, huyu ni mwandishi mkuu kabisa, mchapakazi kweli kweli, shida na shujaa shupavu kabisa, ambayo anatumikia siri mbili na kazi yake ya kawaida, yani ana kazi tatu. Basi nakuomba azidi kumwombea kwa Mungu ili azidi kumpatia nguvu baada ya siku. Usikose kuungana nasi, kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tena usikose kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya Jayo TV na TKTV. Tunakuombea usiku mwema. Usikose kucomment ili tuwe bora zaidi leo na kesho. Basi mimi ni yule yule, niite jina ambalo unalolijua wewe. Bye.